Musa, ni katibu wa mkoa wa Tabora, lakini leo hii tuko Tabora siku ya nne baada ya kumaliza mkutano mkuu. Leo tunamaliza halmashauri kuu kumchagua katibu na wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya shughuli ya chama, tupo katika ukumbi wa Ramada, tulimaliza Mlimani City, sasa leo tupo ukumbi wa Ramada tunafuatilia mkutano wa halmashauri kuu kwa ajili ya kuchagua katibu na wajumbe wa halmashauri kuu.
Hebu tufahamu sasa ushiriki wako hapa kama katika mkoa wa Tabora ukoje kwa namna moja ama nyingine?
Ushiriki wetu hapa kwanza tulikuja na wajumbe wote wa majimbo yote ambao tuna majimbo 12 mkoa wa Tabora ya kiuchaguzi. Katika majimbo yote 12 tumekuja na wajumbe wote na wamefanya uchaguzi wa viongozi wao wa kitaifa. Lakini vile vile sisi mwenyekiti na katibu wa mkoa wa Tabora tumebaki kuchagua katibu na wajumbe wa kamati kuu. Hivyo basi tunafanya kazi ya kuwakilisha wanachama wetu wa mkoa wa Tabora katika shughuli nzima ya chama hapa ngazi ya taifa. Moja, Tabora ile ni ngome ya siasa. Viongozi wengi wa kitaifa wanatoka Tabora. Mfano tuna mwenyekiti mjumbe wa bodi ya udhamini wa chama ndugu Alhaji Musa Kwikima anatoka Tabora. Tulishakuwa na viongozi wengi hapa Tabora, lakini kwa sasa hivi tumeachana mikoa mingine katika kanda yetu kama vile Shinyanga na Kigoma na Katavi pamoja na Simiyu waweze kupata viongozi wa ngazi ya kitaifa. Lakini tunategemea kama Mungu akijalia tukafikisha mwaka 2025 viongozi wetu watakuja na wengine kutoka Tabora watashiriki. Hivyo basi tutapata viongozi. Lakini hata hivyo tunao kamati kuu kama kina Kikima.
Bila.
Kama unajua chama cha siasa chochote kile kina malengo ya kuchukua dola. Na hauwezi kuchukua dola bila kushika kata wala kushika majimbo. Kwa Tabora sisi kama Tabora tumejipanga katika majimbo yote 12 yote ya mkoa wa Tabora tunategemea kushinda. Na mengine yatatokea, lakini tunategemea kushinda na mpaka muda huu kila jimbo la mkoa wa Tabora na wagombea zaidi ya wawili ambao wana nia ya kugombea ubunge katika mkoa wa Tabora. Kwa maana hiyo tunategemea kusimamisha viongozi kuanzia madiwani, ubunge, pia vile vile na chama kitasimamisha kazi ya urais. Kwa hiyo tunategemea kwa Tabora kutengeneza iwe ni ngome au bezi kubwa ya chama cha ACT Wazalendo. Na kwa jinsi wananchi wana hasira na serikali hii ya awamu ya 5, nadhani wanaenda kupiga kura za hasira na kuipa chama cha ACT Wazalendo ili iweze kufikia malengo yake ya kuongoza dola, vile vile kuchukua majimbo mengi sana ya mkoa wa Tabora. Kwanza kwa Tabora kilichotokea kituko cha uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita ilikuwa ni kichekesho. Tulisimamisha kugombea viongozi katika 85% ya mitaa ya mkoa wa Tabora, lakini wakatukatia mitaa yote ikabakia 4%, ambapo pia ikaja wazo kwamba tuwasaidie kuondoa 4% iliyobakia. Kwa hiyo tukaondoa 4%. Lakini tunategemea sasa kwa uchaguzi huu tumejipanga na tunategemea wapinzani kupata nafasi nyingi sana kuliko hata Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi sio kimoja tena, chama kimegawanyika gawanyika. Kwa maana hiyo sasa kama sisi wana Tabora tunategemea kupata viongozi.